Mojawapo ya changamoto zilizokuwa zinakabili mji wa Mpwapwa ilikuwa ni daraja la NMB. Lakini baada ya serikali kusikia kilio cha wanampwapwa, ikaamua kuwatekelezea ombi lao, na kwa sasa wameamua kujenga daraja kubwa ambalo kwao litakuwa ni mkombozi. Daraja hilo ni msingi sana kwa wakazi wa Mji Mpya, Ilolo pamoja na kata ya Ving'awe ambacho ni kiungo kikubwa cha uingiaji mjini na kutoka. Canon Habel Chitema, Amos Manyerere na Wadadu Classic ni wakazi wa Mpwapwa ambao wanaelezea faida na hasara zilizokuwepo hapo awali, lakini pia faida zitakazopatikana baada ya daraja hilo kukamilika.
Kwanza tunamshukuru Mama Samia kutujengea daraja ambalo ni bora alafu ni kubwa.
Eh. Mm.
Kwanza na limetusaidia sana na litapunguza foleni kwenye njia yetu.
Mm. Ndio.
Zilikuwa ni kubwa sana kwa watoto wa shule, watembea kwa miguu na bodaboda.
Mm.
Kwa hiyo.
Tunashukuru serikali kwa kutujengea daraja hili.
Mm.
Hapo awali daraja lilikuwa finyu, lilikuwa linasababisha ajali nyingi ambazo hasa kwa wanafunzi ilikuwa inatupa changamoto sana kwa wanafunzi kuvuka, kwa sababu daraja lilikuwa finyu.
Mm. Asante. Mm. Mm.
Ila kwa ujenzi huu sasa hivi nadhani litatupunguzia sana ajali zilizokuwa zinatokea hapo awali.
Haikuwa nzuri sana.
Mm.
Daraja lilikuwa dogo sana na mara nyingi limesababisha ajali nyingi, watu kudondoka ndani ya daraja anapopishana na gari, na wengine hata magari makubwa, basi yalikuwa ni shida kupishana hapo, na mtu alikuwa anapiga halina ukingo.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukipita usiku kama mgeni pia unaweza kutumbukia.
Mm.
Lakini pia namna ambavyo wametusaidia hata sisi hapa, ni kama eneo letu la kanisa basi limepata ukingo fulani hapa.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri bado itakuwa salama zaidi kwa ajili ya usalama wa maisha ya watu, lakini pia hata sisi hapa kwa jamii ya wanakanisa hapa.
Kwa jina naitwa Christina Julius Paulo, mama mjasiriamali wa biashara ndogo ndogo, mama lishe. Kwa hiyo hawa watu wangu mimi namshukuru, biashara zetu zitaenda kwa vizuri na tutaendelea na njia imekuwa ni vizuri na kuboresha watoto wetu wanapotoka shule wanapita kwa amani na kwa amani zote, tunamshukuru Mungu.
Asante sana.
Emmanuel Lukumai ni mhandisi TARURA wilaya ya Mpwapwa, anasema kwamba daraja hili litaanza kutumika mwanzoni mwa mwezi Machi ili wananchi wanufaike na daraja hili.
NMB kwa maana kwamba iko karibu na benki ya NMB. Tunajenga sisi kama wahandisi, tunajenga kama TARURA, lakini mkandarasi ni Ravji Construction wa Moshi, na daraja linagharimu karibia milioni 600 ambalo lina seli tatu, alafu vile vile litakuwa na kutengeneza lami kwa maana kwamba kwenye maingilio kwa Kiingereza wanaita approach, kwamba tunamaliza kazi kwa wakati, angalau tunapewa support kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapata fedha kujenga miradi kama hii, kwa maana ya madaraja kama haya ambayo ni muhimu kwa ajili ya wananchi kupita katikati ya mji. Pia kama hatutakwama mwishoni mwa mwezi wa tatu, kama hatutakwama kwa kweli mwishoni mwa mwezi wa tatu, basi wananchi watapata furaha kupita juu ya daraja hili.